Rais William Ruto amesema kwamba yeye hafai kulaumiwa kwa miradi iliyokwama serikalini, kwani alitengwa na Rais Uhuru Kenyatta na badala yake kupendelea kufanya kazi na Raila Odinga.
Naibu Rais anasema kuwa yeye amekuwa mtumishi mwaminifu wa rais hadi pale ambapo aliambiwa mchango wake hauhitajiki.
Vilevile amemsuta Raila Odinga na wafuasi wake kwa kile alichosema kwamba ni kuvuruga utendakazi wa serikali.
Mwanahabari wetu Martin Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Naibu Rais na mrengo wake wa Kenya Kwanza alipeleka kampeni zake katika eneo la magharibi mwa nchi ambapo aliutetea wakati wake katika afisi yake. Ruto anasema kwamba yeye alikuwa mtumishi mwaminifu kwa rais na aliheshimu majukumu yake na mwishowe kutii matakwa ya rais kusaidiwa na Raila Odinga.
Saa hizi rais analalamika kwamba mambo imeharibika kwa sababu mimi sikutekeleza. Sasa ningetekeleza wapi, my friend? Na wewe uliniambia mwenyewe unataka watu wengine wakusaidie hiyo kazi. Si sasa ulaumu wale ambao wameshindwa na hiyo kazi? Na mimi nimesema niko tayari. Kama umeona wale ambao uliwapatia haya majukumu wameshindwa, mimi niko tayari kufanya hiyo kazi.
Ruto anasema kwamba amefanya vyovyote anavyoweza kutekeleza majukumu yake kama naibu rais, na wakati alipokuwa na majukumu serikalini hakuna mradi wowote uliokwama. Aidha, amemshutumu kiongozi wa ODM Raila Odinga na wandani wake kwa kile anachosema ni kutelekeza majukumu ya upinzani, ikiwemo ni pamoja na kuangalia uendeshaji wa serikali.
Shida ile tuko naye ni wale watu ambao wanajaribu kutukosoa. Sasa watu wa the people who are supposed to be in the opposition, Kitendawili na wale wengine ambao walitoroka majukumu ya upinzani ya kusahihisha mambo ya serikali, wakakuja wakakuwa mabroka na makatel na wezi ndani ya serikali, wakawa wezi wa KEMSA, wakawa ndio wanaendesha ile laundry pale Upper Hill ya kusafisha watu ambao ni wezi. Sasa ndio wanajaribu kutukosoa sisi. What moral authority do you have?
Naibu Rais anasema amekuwa mwandani wa rais kwa miaka mingi na hangeweza kumsaliti, ila aliambiwa huduma zake hazihitajiki tena.
Akiomba kura 202 nilisimama na yeye. Akiomba kura 2013 nilisimama na yeye. Akiomba kura 2017 nilisimama na yeye. Tukirudia kura 2017 nilisimama na yeye. Mpaka yeye mwenyewe wakati aliniambia hanihitaji, akaenda akatafuta watu wengine. Alafu wale watu wengine aliwatafuta kumsaidia kazi. Saa hizi hata yeye ameona wale hawajamsaidia kazi yoyote.
You have been supported ably by your deputy until you kicked him out. Ukaleta msaidizi mwingine. Sasa Bwana Ruto, wewe usitishike. Nimeona some people telling you that you must resign. Tell them they did not put you in that office. You are put there by the people of Kenya.
Mrengo huo wa Kenya Kwanza umemkemea Rais Uhuru Kenyatta kwa kujihusisha kwenye maamuzi ya Azimio One Kenya.
Unajua Uhuru ameshika remote kwa mkono yake, ameshika remote. Mimi ni mtu wa Man U, Weta ni Arsenal. Tukienda kwa mpira, mtu anashika remote. Mpira ukiwa mzuri unaweka rewind. Mpira ukiwa boring unaweka fast forward. TV ikiwa dark unaweka bright, na ikiwa too bright unaweka dark. Ukitaka kwenda kujisaidia unaweka pause, na ukitaka izime unaweka sleep.
Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi kwa upande wake amewakemea wanaomsuta kwa kumuunga mkono William Ruto, akisema ana uhuru wa kuwa katika upande wowote wa kisiasa anaotaka.
Wananchi wameniambia enda, tunataka ushirikiane na Weta na Musalia na mkiongozwa na William Ruto. Iko makosa gani hapo? Mimi nimesikiza vile mwananchi ameniambia.
Martin Mwangi, NTV.